Nikatandikwa, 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 nikatandikwa. Baadaye wakanishusha chini. Kunishusha chini wakaniambia nyosha miguu, nikanyosha miguu, ndo akaanza kunipiga huko kwenye nyayo sasa. Wananipiga, wananipiga. Mwisho mwingine akachukua panga akananikia katika shingo via ananikeketa. Anasema leo hapa hii mipira hii ndio itakuua hii. Hii selo hatukuachii leo utakoma we. Baada ya hapo wakanisimamisha. Kunisimamisha mmoja akasema leo hapa tutakufanyia kitendo sisi sote hapa tukuti.
Mtazamaji wa KTV popote ulipo, basi utashiriki nasi katika mkasa huu uliomtokezea ndugu yetu Bi Zainab Omar Musa. Katibu wa ZFA wilaya ya Magharibi A Bi Zainab Omar Musa ameweka bayana kuhusu waliomteka nyara kwa masaa kadhaa huko nyumbani kwake Kinuni. Kupinga kuvunjwa kwa kamati tendaji ya ZFA taifa na kuundwa kwa kamati ya muda inayoongozwa na watu 7 ni jambo analosadiki kuwa ni chanzo cha mkasa uliomtokea. Huyu hapa anaelezea ilivyokuwa.
Siku ya tarehe 2 mwezi wa 8 nilikuwepo nyumbani kwangu katika harakati zangu za nyumbani. Ilipotimia saa 5:05 ilikuja ikaodishwa hodi. Baada ya kuodishwa hodi mtoto wangu aliitikia, na alipoitikia huyo mtu ambaye alipiga hodi alimtaka mtoto wangu kwamba mimi aniite. Kwa kweli mimi yule mtoto wangu alifanya kitendo cha kuniita na nikaweza kutoka. Lakini kitendo cha kufika hapo mlangoni, ubavuni kwake, yani mkono wa kulia kulikuwa na wakaka watatu. Hao wakaka walikuwa wamekaa pembeni, mmoja akiwa na silaha. Yani kile kitendo cha kutoka tu hivi basi wale wakaka wawili walinibeba juu kwa juu na kunipeleka kwenye ile gari na kunirusha ndani ya gari mle kunitia. Na yule ambaye ameodisha yeye ndo alikuwa dereva. Kwa kweli pale moja kwa moja na gari ilikuwa ndani ya moto ile, moja kwa moja na kuondoka na ile gari. Tukaondoka na ile gari, tukatembea na njia ya Tundaua hadi Magogoni kwa Mabata hadi Amani palipokuwa na kituo cha daladala zamani. Tulipofika pale gari walisimamisha. Baada ya kusimamisha gari, pembeni mkono wa kushoto yake pana duka. Kwa hiyo akashuka mkaka mmoja yule kwenye gari akafungua, lakini anafungua ile gari akanielekezea silaha ndogo tu alikuwa nayo, akanielekezea ili labda alizania nitashuka au vipi. Akaagiza pale dukani, sikujua anaagiza nini, lakini baadaye naona anatoka na kitambaa pale dukani, mwenye duka amepachua kitambaa cheusi. Kwa kweli tukatoka pale na ile gari ikaenda, sijui kama alikuwa ananizungusha na ile gari, siwezi kuelewa. Lakini tukaenda tukatumia kama saa 1:15 kwa kukisia. Kufika hatua gari ile ikaingia, naona iliingia kama naisia sehemu kama ina geti hivi. Kuingia ikasimama, kusimama mimi nikashushwa, nilishikwa mikono, kushushwa, matokeo yake sasa nikaingizwa ndani katika sehemu ambayo nimeingizwa nilihisi kama ni ukumbi wa kuchimba. Nikaingizwa nikaambiwa niruke vigazi, nikaruka nikaingia kama sehemu ukumbi wa kuchimba. Kufika pale pana kiti, nikawekwa kwenye kiti. Kwenye kiti kuwekwa pale nikaanza kupigwa mabapa huko nyuma mawili ya mapanga. Tu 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 bila kuelezwa chochote.
KTV bado ilihoji ni zipi hasa sababu za kutekwa kwake.
Nikaletewa kitu kama muundo wa mpira. Kuletewa, wakaniuliza hichi unakijua? Mimi nikamwambia sikijui. Hebu kikisie ukijui? Nikakikisia nikamwambia huu kama ni mpira. Basi huu mpira ndio ulokuleta hapa huu. Hii kamati kwa nini wewe unaipinga? Nikamwambia mimi kamati siipingi kwa sababu hata juzi kamati mpya ilipokaa kutuita sisi makatibu wa mawilaya, mimi kama wilaya yangu nilihudhuria na nilikwenda pale na tukasikiliza hoja zote. Sasa nitaipingaje? Kama nitaipinga nitakwendaje?
Kama hali iko hivyo, kuna matarajio yoyote ya mwanga ama kupata ufumbuzi wa swala hili? Mtazamaji wa KTV, hii ni sehemu ya mwanzo ya simulizi ya mkasa huu. Endelea kufuatilia mwendelezo wake hapa hapa KTV. Hakika hii ni fahari yetu.